Waswahili huwa wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Hakika hiki ndicho ambacho kimemkuta mbunge wa jimbo la Kisesa anayemalizia muda wake anayefahamika kwa jina la Luhaga Mpina. Huenda safari yake ya kuwakilisha wananchi wa Kisesa ikafikia tamati ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka huu baada ya vikao vya mchujo kwa ngazi ya wilaya ya Meatu na mkoa wa Simiyu kumtupa nje ya mbio za kuwania kuteuliwa na CCM kupeperusha bendera kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Vyanzo vya kuaminika kutoka ndani kabisa ya kamati ya CCM mkoa wa Simiyu vimeweza kueleza kwamba Mpina, mbunge machachari ndani na nje ya bunge, alijipatia umaarufu kwenye takribani miaka 5 sasa kwa kuibana serikali ndani ya bunge na hata nje ya bunge kwa hoja mbalimbali. Amekumbana na rungu la chama chake ngazi ya wilaya na mkoa baada ya vikao vya kamati ya CCM wilaya ya Meatu kumtupa nje kwa kutopendekeza jina lake na maamuzi ambayo yamebarikiwa na chama ngazi ya mkoa. Hivyo sasa nafasi ya mwisho ya yeye kupenya jina lake kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato wa kura za maoni ilibakia vikao vya ngazi ya taifa kwa maana ya kamati kuu ambayo imepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa mwisho. Katika jimbo hilo wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua ya awali walifika 14, lakini kupitia kikao cha wilaya ya mkoa majina yaliyopendekezwa ni Sita Risinge, Musa Mbuga na Silinde Gumada. Kimsingi mpaka hapo Luhaga Mpina wamempiga chini, kwa maana yake hana chake. Sasa taarifa hii imemfikia mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika maneno haya binanukuu kama yalivyo: wabunge wanaopambania wananchi na kuisema serikali hawatakiwi CCM. Kule wanatakiwa wapiga meza tu. Kule wanatakiwa wabunge wa kumsifia Rais Samia tu. Watanzania pambaneni, la sivyo bunge lijalo ubovu wake utakuwa wa kihistoria. Reforms zinatakiwa hata uko CCM. No reforms no election. Ni kilio cha nchi nzima. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo kayaandika huyu mwanadada Mange Kimambi. Kwa hivyo hapa tumegundua kwamba tayari Luhaga Mpina mbunge wa Kisesa tayari wameshamla kichwa. Kwa maana yake wamemtoa katika ngazi ambayo alikuwepo na hatogombea. Dalili za Mpina zilionekana mapema tu kabisa, lakini pia hata vile Kigogo 2014 naye alimwambia Mpina bora tu angetulia kuliko kutaka tena kwenda kwa ajili ya kugombea. Mwisho siku watu wamemla vichwa. Tazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali ambayo hivi sasa iko nayo Luhaga Mpina. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta bwana Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, huyu mzee wa Nondo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.